Mmoja hapa ameniuliza swali kwamba mimi nilimwacha ex wangu, lakini bado sasa hivi najuta kumpoteza. Yaani mpaka sasa hivi naumia, kwa nini nilimwacha? Nifanye nini? Na inavyoonyesha kwamba mtu hada aulize hili swali, na maana ni mtu ambaye alikuwa anapitia situation hivi kwamba alivyomwacha mpenzi wake, inawezekana yule mpenzi wake kama alikuwa na ufahamu mzuri, aliweza kuapply no contact period, akaanza kumpuuza, kumdharau na kumdharau, yani kumuona mtu wa kawaida. Sasa huyu ameanza kujuta kwa sababu yale mapenzi ambayo alikuja kuingia ya baadaye aliyoyaona kwamba alihisi ni ya thamani kwa sababu zilikuwa na tamaa za mwili, au muda mwingine alimchoka mpenzi wake akahisi atapata furaha, lakini baada ya kuenda kule akaona ni kalaa hata zaidi ya kule. Au muda mwingine yule ex wake alianza kuboresha maisha yake, alianza kujipendezesha, alianza kuwa ni mtu mwenye furaha. Kwa hiyo hicho kitu kikamfanya aanze kuwa na wivu juu ya yule ambaye alimwacha. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa anaanza kuteseka, kuumia na kuhangaika kwa huyo. Sasa kitu ambacho naweza nimshauri kwanza atulize moyo, ajiulize maswali. Je, kweli maamuzi anayotaka kuyachukua ya kumrudisha ex ambaye alimwacha, je, ni sahihi? Lile tatizo ambalo lilisababisha chanzo cha kuachana limeshatatulika? Akishajiridhisha hivyo, basi lazima aanze taratibu kwa kutuma message. Lazima uanze kwa kutuma message kwa sababu wewe ndo ulimwacha, na inawezekana yeye asipate confidence ya kukutumia kwa sababu let's say, au muda mwingine amekuweka kwenye no contact period kwa sababu aliona ni mtu ambaye ulimtesa, ulimnyanyasa, ulimdharau. Lakini nataka nikwambie kwamba kama uliacha wewe alafu ukamtumia ex message mpenzi wako, anaanzaga kujiuliza. Ndio maana watu wengi hapa nikiwaona nikiwa ni wa kochi, unashangaa mtu alioachwa akiona tu ex wake ameanza kuonesha ishara fulani ya kuhitaji kurudi kwake, unashangaa kila mara ananiuliza, naona leo ana view status zangu, naona leo kama amepokea message yangu, naona leo kama alipita ananisalimia. Kwa hiyo kumbe watu walioachwa muda wote wamekaa standby ya kusubiri kwamba kuna action itafanyika na yule mtu aliyoacha. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambapo ukituma tu message kwa mtu ambaye ulimwacha, ni rahisi sana kumbadilisha mindset. Lakini kwenye kutuma message lazima uangalie kwamba tuma message ambayo haitaonesha ule uhitaji wa moja kwa moja na wa haraka. Unaweza umwambie, nilikuwa napita sehemu fulani, nikaona chakula fulani au nikaona kitu fulani, nikaona bidhaa fulani, ikanikumbusha kipindi kile labda tulivyoenda gym, au kipindi kile tulivyoenda beach, au kipindi kile tulivyoenda kuangalia movie, kweli nimekumbuka na nikakukumbuka. Unapomtumia message ataanza kujiuliza, oh, what is going on? Ina maana huyu mtu ameanza kuniwaza, kunipenda, kunijali, kunithamini. Ina maana ataanza kufikiria, huenda huyu ameanza kujirudi. Kwa unashangaa ni rahisi sana kuharakisha mchakato. Kwa ukienda taratibu, kawa unafanya vitu vya kumkumbushia zile memories nzuri ambazo mliwahi kupitia, lakini usijisahau kuboresha maisha yako ili hata akikuangalia uone ni mtu umebadilika, umepanda viwango na ni mtu ambaye ina maana kweli akija hatoteseka, hatopitia ule ugumu na yale matatizo yamesha kuisha. Nataka nikupe uhakika kwamba wewe uliyeacha utaweza kumvutia huyo ex wako ambaye ulimwacha na atarudi kwako kirahisi tu. Naitwa Johaness John, nawapenda sana. Usisahau kuuliza swali lolote ambalo linakuwa linakuchanganya, linakusumbua, na hakika tutaweza kutengeneza mahusiano mazuri. Asante sana.